Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo, damu ya Mwana-Kondoo.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 28 Septemba katika juma la 25 kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni la kitabu cha Mhubiri sura ya 11 aya ya 9 hadi sura ya 12 aya ya 8. Na somo la Injili ni Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya ya 43 hadi ya 45. Karibu tusikilize Injili. Makutano walipokuwa wakiyastaajabia mambo yote aliyoyafanya, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, yashikeni maneno haya masikioni mwenu, kwa kuwa Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Lakini hawakulifahamu neno lile, likafichwa kwao wasilitambue. Wakaogopa kumuuliza maana yake neno lile. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, katika tafakari yetu ya siku ya leo, tutafakari kuhusu kustaajabia ukuu wa Mungu, lakini kuzidi kumwamini hata pale tusipoelewa vema mambo mbalimbali katika maisha yetu. Tunasikia katika somo hili la Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 43 hadi 45 kwamba Yesu alitenda mambo makuu. Yesu aliponya watu wenye magonjwa mbalimbali, watu wenye shida mbalimbali. Yesu alikuwa mtu wa watu, ni mtu ambaye alileta mapinduzi katika namna ambayo watu walitazamia Masia atakuwa. Yesu alikuwa ni mtu mwenye upendo kwa watu, hasa wa dhambi. Yesu alikula na watu wa dhambi, watu ambao jamii iliwatenga kutokana pengine na uovu wao. Lakini zaidi sana Yesu alijali shida mbalimbali za watu na kuwaondoa katika shida hizo, hasa wale ambao walionyesha kumtumainia, kumwamini kuwa anaweza kuwaokoa na kuwasaidia katika shida zao. Kumbe makuu hayo ambayo Yesu aliyatenda yalionyesha wazi kuwa yeye alikuwa na nguvu ya pekee, na watu mbalimbali ambao walimfuasa, makutano mbalimbali, hata wanafunzi wake wakiwa miongoni mwao, walistaajabu sana kutokana na yale mambo makuu aliyoyafanya. Kumbe katika nafasi ya kwanza siku hii ya leo, tutafakari mimi na wewe katika maisha yetu ya kila siku. Je, tunatambua uwepo wa Yesu katika maisha yetu, au uwepo wa Yesu katika maisha ya wenzetu tunaoishi nao, au uwepo wa Yesu au uwepo wa Mungu hapa ulimwenguni? Inawezekana tusio na jicho la kuweza kuona kuwa Mungu daima yupo hapa ulimwenguni. Mungu anatulinda, anatujalia uhai ambao ni zawadi kuu kutoka kwake na ya kwanza, anatukirimia chakula, mahitaji mbalimbali ya kiroho na kimwili. Mungu anatuongoza katika mambo tunayofanya. Mpendwa msikilizaji, hata ukilala tu ukajaliwa kuamka siku ya leo, kuna ukuu wa Mungu. Je, mambo hayo tunatambua? Je, tupo makini kujua kwamba Mungu yupo au mwana wake Bwana wetu Yesu Kristo ana nafasi katika maisha yetu? Kumbe imani huanza kwa kustaajabu, kushangaa yale makuu ambayo yanatokea hasa katika maisha yako, lakini pia katika maisha ya watu wengine. Kumbe msingi wa imani ni kutambua kuwa vile ulivyo si kwa uwezo wako, maana sisi ni viumbe, lakini yupo ambaye ametuumba, na sisi viumbe bila muumba hatuwezi kuwepo, tunatoweka na kupotea. Kumbe makutano haya ambayo tunawasikia katika somo la Injili ya leo, kule kustaajabu, nasi tuombe kwamba tuwe na uwezo wa kuweza walau tu kutambua kuwa Mungu yupo na Mungu anatenda makuu katika maisha yetu, licha ya changamoto mbalimbali ambazo tunakumbana nazo katika maisha yetu. Katika somo la Injili tunasikia kwamba makutano hawa hawakuelewa vema mambo ambayo Yesu aliwaambia.
Yesu anawaambia kwamba mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu. Yaani Yesu anatabiri kwamba kuna siri ambayo imejificha, ambayo ni siri ya kimasia kuhusu mateso, kifo chake na kuteswa kwake na kusurubiwa na watu ambao ni wanyang'anyi au watu ambao hawatampokea. Kumbe hawakumuelewa vema, lakini wanaogopa kumuuliza maana ya maneno hayo ambayo ameyasema. Nasi katika maisha yetu inawezekana kwa namna moja au nyingine kuna mambo ambayo yawezekana tunashindwa kuyaelewa. Kumbe tukiwa na imani kuu tutamtumainia Mungu licha ya mambo ambayo yanaenda pengine kinyume na matazamio yetu. Kwa sababu makutano hawa, Yesu ambaye alikuwa ni mtu mwema, mtu mwenye nguvu, mwenye uweza na mamlaka, aliyewatendea mambo mengi mazuri, anaposema kwamba anakwenda kutiwa katika mikono ya wanyang'anyi au mikono ya watu, ni kama vile hawawezi kuelewa maana yake ni nini. Ni kama vile Yesu vyote alivyofanya si kitu. Kumbe nasi katika maisha yetu ya kila siku kuna mambo ambayo tunaposhindwa kuyaelewa, tunapaswa daima kumtumainia Mungu na tuzungumze na Mungu, tuongee na Mungu, hasa katika sala, katika tafakari, katika ukimya, na yeye Mungu atatufunulia na kutuelewesha mambo mbalimbali, hasa maswali magumu ambayo tunakumbana nayo katika imani yetu au katika maisha yetu ya ufuasi. Wapendwa wasikilizaji, tuzidi kuomba neema ya Mungu kama ambavyo Zaburi ya 27 aya 11 inasema kwamba E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka. Tuombe Mungu awe mwalimu wetu mkuu, atufundishe njia yake na atuongoze katika njia ambayo imenyooka, njia njema, njia ya kutuelekeza katika uzima wa milele. Ninawatakia tafakari njema kwa siku hii ya leo. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Andrea Samson Chacha wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.